Habari kubwa siku ya leo ni habari ambayo Chama cha Mapinduzi kimeamua kumchangia Tundu Lissu kutokana na tatizo la kutokuwa na gari ama kupewa gari bovu, wenyewe wanasema hivyo. Na hii zoezi limeendeshwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, si mwingine huyu ni Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye amewaongoza wajumbe wa mkutano wa halmashauri kuu wa Chadema wa Chama cha Mapinduzi CCM na wanachama wengine wa CCM kumchangia shilingi milioni 5 makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ili kufanyia matengenezo gari yake. Tukio hilo limetokea kwenye mkutano wa hadhara wa CCM katika uwanja wa Furahisha pale jijini Mwanza kama sehemu ya ziara ya Dr. Nchimbi baada ya kada wa CCM mchungaji Peter Msigwa kumwombea Dr. Nchimbi ahamasishe wanachama wa CCM wamchangie Lissu ili gari hilo liwezeshwe kufanya shughuli za siasa. Na sababu ambayo ameitoa Peter Msigwa anasema kwamba katika magari ambayo huwa anatumia Lissu, gari lake ni bovu mno, wenzake huwa wanapanda ndege, yeye anapanda gari. Kwa hiyo wakahamasika hapo kutaka kumchangia. Na katika utekelezaji wa jambo hilo, Dr. Emmanuel Nchimbi amesema siasa si uadui, hivyo ni vema kushikana mkono pale panapobidi ili kujenga taifa. Na ikaanzishwa harambee hapo na fedha zilizopatikana ni milioni 5,300,000. Kwa hiyo CCM wamejichanga pale na viongozi waliokuwepo wakamchangia. Ikawa ni moja kati ya habari kubwa mno kwa siku hii ya leo muda huu wa jioni. Komenti zimekuwa nyingi, kila mmoja amelipokea kivyake, wengine wakisema kwamba ni kama wanafanya tu hivi unafiki, wengine wanasema kwamba ni jambo zuri, wengine wanasema CCM ni wajanja sana, wengine wanasema ni mbinu zinazotumika hapa kuhakikisha mambo yanaenda vizuri na kama hivyo. Sasa nataka nikusomee pia baadhi ya comment uweze kusikia wadau wanasemaje juu ya hili. Anasema ila CCM huwa wanamtafuta Lissu maneno wenyewe, subirini jibu. Jamaa ameandika hivyo. Na nikukumbushe tu kwamba hivi wiki kama mbili zilizopita pia CCM walimuomba Lissu aweze kujiunga ndani ya chama hicho cha Chadema ili aweze kuwa moja kati ya wanachama. Na ukumbuke Lissu aliweza kuzungumza kwamba kama kuna vitu haviendi sawa na anaweza akaondoka Chadema kwa sababu sio mama yake wala sio baba yake mzazi, na akinukuu maneno ya rais wa kwanza wa Tanzania Kambarage Nyerere. Anasema ila huyu ndiye mna serikali, kama kweli mna nia ya kushika mikono na kumsaidia Lissu, tunaomba waliompiga risasi wakamatwe, washtakiwe na wafungwe. The rest is just a garbage, wadui mnaleta wenyewe. Jamaa amecomment hivyo. Anasema muamala tunarudisha. Anasema jambo jema sana, CCM inapenda watu. Kama sio wadui ni kwa nini polisi wenu wanawatesa? Jamaa anauliza hapo. Huyu hapa anasema hawa jamani wahuni sana, walimteka Sativa wakamshambulia kwa risasi wakamchangia milioni 30. Wakamshambulia Tundu Lissu kwa risasi, sasa wanamchangia milioni 5. Nawaambia siku yaja upesi nayo imalangoni mtakapokosa wa kuwapa pole wala kuwahurumia. Mungu hadhihakiwi. Jamaa amecomment hivyo. Anasema kwanza nicheke, unafiki wa wazi wazi huu. Kwamba huu unafiki ni wa wazi wazi kabisa ambao unafanyika na CCM. Anasema siasa bana, sawa yetu macho, ngoja tusubiri. Anasema siasa sio uadui, tumefikaje hapo kumchangia Lissu? Jamaa anauliza hapo kwamba tumefikaje hapo kumchangia Lissu. Anasema kwamba risasi zote zile alafu leo mumchangie milioni 5 ya kutengeneza gari. Nilijua mtafanya uwajibikaji, uchunguzi ufanyike, watambulike waovu. Tundu Lissu tunakuomba, haya machozi ya kinafiki achana nayo, endelea na maisha yako. Hakuna kiasi cha fedha kitakachokuponyesha maumivu yako. Jamaa amecomment hivyo. Anasema apokee, there is no point kukataa, huu ni mchango wa hiari. Anasema hakuna wa kudai kama Peter Msigwa na Nchimbi wanajiona kituko mbele yetu kulingana na ufisadi wanaofanywa na wao wenyewe. Anasema yani haki ina maana kubwa sana kuliko hii michango ya kimatola mnayoigiza. Siasa si uadui, maana yake ni yule anayehatarisha maisha amani kwa kuleta uadui, akiumizwa Watu kupelekwa kwenye mahakama ya sheria. Mngetoa tamko la kukamatwa yule polisi Juma, ingekuwa ishara ya amani kweli. Jamaa amecomment hivyo na anasema du hili, anasema hela ya CCM ina masimango, wewe ipokee uone kwanza siku ya kukabidhiwa. Blast band inaandaliwa na matulumbeta utakoma. Sawa. Jamaa anasema hela ina masimango hiyo. Anasema huu ni unafiki sasa. Anasema kwa hiyo ulitaka apigwe virungu kwanza au mambo mnadharau sana watu nyie, haya ila siku yenu ipo. Anasema wachawi ndio hulia zaidi msibani. Anasema muanze kumlipa stahiki zake, ndio amani ya moyo inaanzia hapo. Anasema hachukui hizo. Anasema hii pesa Tundu Lissu utapokea kweli? Anasema mtego huu kwa Lissu akikubali atasimangwa, maisha itakuwa kama ule mtego wa Harambee kanisani Machame. Anasema mna furaha ya sura lakini roho zenu ni kama nyoka aliyevizia mayai ya kuku. Kwa nini msimpe furaha ya moyo? Hawata tafuta waliopiga risasi 16 mwilini kwake, na Samia atoe pesa zake za ubunge wa mwisho, tupewe katiba mpya itakayo rejesha haki na upendo kwa taifa letu, lakini kuchangia sio issue. Anasema kumaanisha nini hii sasa? Anasema hivi wale watu waliotumwa kumuua Tundu Lissu walitumwa na nani? Anasema labda sio Tundu Lissu ninayemfahamu, sema wanachochea moto, amekataa pesa, Abduli aje ahangaike na 5.5M. Anasema suni utasikia Lissu. Anasema hapa ingekuwa milioni 500 nadhani mngefukuzwa nayo. Lissu si wa mchongo, acheni ujinga. Anasema ufipa wanaweza kukataa yote ila sio dola. Anasema urushiwe chap. Anasema Msigwa the agent. Anasema ngoja tuone hapa nani nini kitatokea. Anasema muamala itabidi urudishwe kama vocha. Nani alilipiga risasi? Anasema anachotafuta ni aongelewe ndio apate umaarufu. Kapita mle mle kwa Makonda, kwamba mbona mlimtuma Makonda kumuongelea ili apate watu kwenye maandamano? Siasa kamasi. Anasema mnataka mtusaulishe mlivyompiga juzi na lile tawi lenu la polisi CCM. Anasema baada ya kukosa kumuua na kunyima stahiki zake sasa mnatengeneza gari. Anasema kuna ile klipu ya Madebe Lidai akisema binadamu akisha kong'oa meno siku inayofuata anakualika nyama choma. Wangerudisha na fedha zao, asionyeshwe shida kiivo, baadaye watatumia kumnyanyasa na kuitumia Chadema kama shilingi ngapi. Bana, comment zimekuwa nyingi sana juu ya hili sakata la katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Emmanuel Nchimbi ambaye amewaongoza wajumbe wa mkutano wa halmashauri ya chama cha CCM kumchangia zaidi ya milioni 5 Tundu Lissu. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.